Mwenye swala anasema kuna baadhi ya watu ambao husoma dua baada ya sala kwenye simu zao au karatasi. Je, kufanya hivi ni sawa au ni lazima mtu awe dua amezihifadhi moyoni ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzikubali? Jawabu, mtu anatakiwa aombe dua hali ya kuwa moyo wake uko hadhiri, yani anamtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nia, na vile vile anahudhurisha moyo wake katika dua yake, kwa maana anayakinisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsikia na atamkubalia, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Abu Huraira kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Allah na amani zimshukie, amesema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mnayakinisha kwamba mtapokelewa dua yenu. Wa'lamu anna Allaha la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin, na jueni kwamba Mwenyezi Mungu haiitikii dua, kwa maana haipokei dua inayotokana na moyo uliokuwa umo katika mghafala, uliokuwa umeshughulishwa na mambo mengine. Kwa hiyo ikiwa mtu anasoma dua ikiwa kwenye kitabu au katika simu au katika karatasi, kwa vile hajaihifadhi, ahakikishe kwamba moyo wake uko hadhiri na anajua nini ambacho anakiomba, na hashughulishwi na ile simu yake au kitabu chake au karatasi yake au mengineyo, kwa sababu mtu akisoma yawezekana kwamba zikamjia fikra nyingine, kwa vile yeye anasoma akawa hajui hata kile anachokisoma anasoma kitu gani, fikra zake zikawa ziko mbali kabisa. Na kwa hivyo huyo ndio atakuwa moyo wake umo katika mghafala, umeshughulishwa na mengine, yeye anasoma tu, lakini hayupo kabisa hadhir katika moyo wake katika kile ambacho anachokisoma. Kwa hivyo huyo hapokelewi dua yake. Ama ikiwa kwa vile hakuhifadhi ile dua anayosoma kitabuni, lakini moyo wake uko hadhiri, basi bila shaka hapana neno katika kufanya hivyo mpaka atakapohifadhi. Napendelewa dua ile awe amehifadhi ili moyo wake uwe uko hadhiri na unajua nini kile ambacho anachokisema. Hivyo ndio itakuwa ni karibu zaidi kupokelewa dua yake. Na ikiwa mtu hajui Kiarabu, basi si lazima kusoma dua kwa Kiarabu. Anaweza kusoma dua ile ambayo anaifahamu mwenyewe hata kwa lugha yake hapo, kwa sababu ndio itakuwa zaidi ana ikhlasi katika dua na itakuwa zaidi anahudhuria kwa moyo wake katika dua hiyo, na moyo wake hutoshughulishwa na mengineyo wakati anaomba. Wallahu a'lam.